Angalia kule watu wanateseka, mabomba yamefungika, kumbe maji ndio haya yanamwagia chini. Na kama mwenyekiti angekuwa ni muungwana, angefunga hata na coupling, lakini hata maji yanatiririka namna hii, sisi tutapata wapi maji ya kutumia kule? Mwenyekiti, tusiongee mwenyekiti kwa mazingira ya kawaida. Sasa hivi barabara inapofungwa hapa mwenyekiti, ukisema tu tuwe watulivu, barabara ikifungwa hapa sasa hivi ikitokea mgonjwa, mgonjwa atapita kwenda wapi mwenyekiti? Tunataka bwana tu barabara isifungwe. Kama inafungwa barabara mwenyekiti, tuko chini yako, tupe barabara ya kupita.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Hapa nilipo ni Mateves kwenye kata ya Olmoti. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Kilichotuleta hapa ni baadhi ya wananchi ambao leo hii wameamua kutokwenda kwenye majukumu yao kutafuta kipato. Wamekaa hapa kwa ajili ya kuilinda barabara hii unayoiona iko nyuma yangu, baada ya kile ambacho wao wanadai kwamba kuna mtu ambaye ana hekari 10 hapa pembeni mwa hili eneo amezungusha alama ambazo anataka kuweka nguzo kwa ajili ya kuifunga barabara hii. Sasa wao wapo hapa kwa ajili ya kupata suluhu ya kujua sasa hii barabara itakapofungwa wao wataenda kupita katika barabara ipi. Wanadai kwamba wamekaa hapa wengine zaidi ya miaka 5, wengine zaidi ya miaka 10, lakini pia wazee wa eneo hili wanadai kuanzia miaka ya 1950 na kitu huku walikuwa wakipita njia hii kama barabara ya kawaida kabisa. Sasa malalamiko yao au kilio chao ni dhidi ya serikali, huku wakidai kwamba inakuwaje watu wa mipango miji katika jiji la Arusha waruhusu huyu mtu ambaye anadai kwamba ni eneo lake, hata kama kweli ni eneo lake, kumruhusu apazuie hapa bila kujali kwamba wao walio zaidi ya 250 katika mtaa huu watapita wapi.
Kwa majina mimi naitwa Elvis Kisanga, ni mkazi wa Olteves. Changamoto na kero yetu kubwa kwa sisi wananchi wa hapa ni barabara. Changamoto ilianza kutokea kipindi ambapo uongozi wa zamani wakati walituuzia maeneo walituonyesha barabara ya kupita ni hii hapa. Lakini sasa cha ajabu kinachokuja kutokea mpaka sasa hivi, hii barabara inaonekana inaelekea kwenda kufungwa kutokana na huyu mwenye ile eneo la hapa ambaye ni Dr. Swai. Sasa kinachotokea hapo ni kwamba hii barabara tunaitumia kuanzia watoto wa shule wanaitumia hii barabara. Kuna shule mbili ziko hapa, wanafunzi wanatumia hii barabara, maeneo ya jirani wanatumia hii barabara. Sisi hapa tukitaka ikitokea ni mgonjwa sasa hivi ametokea anatakiwa kwenda hospitali, ni hii barabara tunaitumia. Tunatoka asubuhi kwenda makazini, tukirudi ni hii barabara tunaitumia. Leo sasa hii barabara inafungwa. Nataka nimuombe na tuiombe serikali itusaidie kwamba tutapita wapi kama hii barabara endapo itafungwa. Hii barabara, hili eneo la huyu ndugu Swai lina ekari 10. Sasa kwenye hiyo ekari 10, barabara ambayo tunazungumzia na tulionyeshwa iko pembezoni kabisa mwa nini? Mwa hili eneo. Sasa kinachotokea, hii barabara inaonekana kwamba imepita, eneo lake limezidi eneo la barabara, limezidi kwenye ile barabara ambayo tulikuwa tunategemea kuipita. Kwa maana yake ni kwamba anapofunga hii eneo hapa hivi, tayari sisi tutakosa mahali pa kupita, kwa sababu yeye ana haki ya kuweka eneo lake beacon, lakini changamoto aliyetuuzia mwanzoni ndio inatokea shida kwake kwamba yeye ametuuzia lakini alituonyesha barabara ya kupita ni hii. Wakati huo hakutuambia kwamba hapa kuna eneo ambalo liko wazi ambalo ni la mtu tayari na ile eneo limewekewa lizi. Kwa maana yake ni kwamba mpaka sasa hivi changamoto tulionao sisi ni barabara. Kama itafungwa hapa hatujajua mpaka sasa hivi tupite wapi. Kwa hiyo tunachokiomba waziri wa ardhi popote alipo akisikia hii changamoto ya wana Olteves, sisi tuna shida ya barabara. Huyu jamaa akiweka fence yake sisi hatuna pa kupita, watupe barabara ya kupita. Serikali kama serikali tunaiomba itupe barabara.
Ninaitwa Flora Mtera. Kwa kweli barabara hii imeleta changamoto moja kubwa sana, kwa sababu hata itakapokuwa imefungwa, hata yale magari wanaokuja kuchukua watoto wa shule hayawezi kufika tena, hivyo wale watoto wetu watashindwa kufika mashuleni. Lakini pia ninaloongezea zaidi ni kuhusu hilo bomba lililotobolewa hapo. Bomba lililotobolewa limesababisha tumekosa maji, na maji ndio kila kitu. Mimi kama mama, wale waliokuwa wanachimba ili waweke hizi nguzo ndio waliopasua hilo bomba. Sasa mimi kama mama siwezi kufanya kitu chochote bila maji, na maji ndio yamekatwa walipokuwa wanachimba. Hivyo nimeathirika kikubwa sana, kwanza kwa ajili ya watoto na pili kwa ajili ya maji.
Daniel Melubo.
Hiyo barabara vipi?
Hii barabara ilikuwepo zamani. Mimi nimezaliwa hapa hapa, hii barabara ilikuwepo hapa hapa. Ikiwepo hapa hapa kwa sababu hii shamba ilikuwa ya kahawa.
Sasa mzungu upande wake ni, mwisho wake ni hapa, lakini yeye ametolea barabara hapa, sisi tulikuwa tunapita mpaka Korongoni. Hapo sikujua kwamba imeuzwa uzwaje, lakini barabara ilikuwepo toka zamani, sio wa leo, kuanzia 50 na kitu kule kwenye 40 na
Ongea baba, ongea.
Kwenye 40 na hii barabara ipo tu. Barabara ikae hapa hapa tu, haisogei. Hala, twende wapi? Barabara hii sasa, sisi ni Watanzania, tutapita wapi? Mwenye shamba hii atapita angani yeye? Anapotoka kule kuja hapa anapita kwa nani? Barabara ni hii. Sina mengi babangu, barabara ni hii.
Kwa jina naitwa Saumu Kileo. Sisi ni waathirika wa hili barabara. Barabara hii tunaitegemea kwa kila kitu, kiwemo watoto wa shule, sisi tukiumwa, kupitisha material, yani vitu mbalimbali inategemea hii barabara. Wakazi ni wengi sana tunaokaa hapa. Naomba serikali ituangalie juu ya hili barabara na tuoneshe barabara yetu sisi itakayotusaidia katika huu msimu ambao tunateseka.
Naitwa Mlai. Mimi ninachojiuliza kwamba hata miundombinu iliyopita huku imepita kufuata barabara. Ina maana kwamba idara ya maji, TANESCO nao walikuwa na ramani ya hii barabara. Umeona? Na uongozi uliouza zamani walikuwa wanajua hapa kuna hiki na hiki na hiki. Umeona? Ina maana nyumba zote zilizouzwa na kila kitu zifuate utaratibu wa uongozi wa ofisi kwa kipindi hicho, ofisi ya kijiji au ya mtaa nadhani. Kwa hiyo sasa hivi anapokuja kufunga na sisi tunashangaa, tunajiuliza. Na hata hao wakiwa wanachimba hapa kuweka bikoni wametoboa nani bomba ya idara maji. Kwanza moja, nahisi hata waliotoa kibali cha ujenzi hawajafika eneo la tukio. Kwa sababu huwezi kutoa kibali cha ujenzi hujafika eneo la tukio ukaangalia ukasurvey. Kama nani manispaa wapi wangefika ile eneo wangejua. Kwa, lazima ramani ipelekwe kule waangalie waipitishe. Sababu ipo kama mipango miji ipo, wananchi wao wanakaa huku. Lazima waangalie wananchi zaidi, kwa sababu sehemu yote inayotolewa barabara lazima ilikuwa ni ardhi ya mtu.
Nangu naitwa Beatrice Palanjo, ni mkazi wa eneo hili la Olteves. Serikali tusaidie kwa hilo. Tumeshakaa kikao na huyu mwenye hili eneo, lakini hatumjui sana, ila kuna mmoja alikuwa anaitwa Dokta. Tulikaa naye, tulikaa kikao maeneo ya hapo mbele hapo. Tulikaa tulijadiliana na akakubali kwamba atatoa barabara. Cha kushangaza sasa hivi tunaona tu ghafla barabara inafungwa. Na miundombinu ya hii barabara tuliitunza tangu 2015, matirio yalikuwa yanapita, matope yalikuwa yanasumbua, tuliweka kokoto kwa gharama zetu.
Kwa majina mimi naitwa Michael Godwin Molel, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Olteves, kata ya Olmoti. Awali ya yote niwapeni pole nyingi sana kwa usumbufu huu unaojitokeza kwenye hili eneo. Na binafsi tumeshashughulikia hili jambo, si jana na si leo, tangu mwaka jana. Dokta alikuja akalalamika akasema kwamba wananchi wanapita kwenye shamba lake, wanamharibia mazao. Lakini baadaye tukamuita dokta, tukamuita na wananchi ili tuweze kubaini kwamba je, dokta mwisho wake ni wapi, lakini hii barabara sasa ya umma mipaka yake imekaa vipi? Tulimuita dokta, tukakaa kikao na wananchi zaidi ya 600, na dokta akakiri akasema kwamba hili eneo la barabara yeye atatuongezea mita zingine 5, tuwe na barabara pana kabisa ya mita 10. 5 za kwanza walizozitoa wananchi, akasema naye ataongeza 5 zingine. Ana eneo la eka 10 kwenye mtaa ambao amegawa kwenye portion 3. Mwanzoni mwa mwezi wa 9 akaja mtoto wake hapa anaitwa Christopher Swai. Akanitafuta ofisini akaniambia anataka kulifence ile eneo. Nikamwambia sawa, kabla ya kufence twende site. Tukafika tukazunguka kote. Na nikamueleza maazimio ya kikao kile tulichokifanya wananchi pamoja na baba yake mzazi Babu Swai. Lakini baada ya kumueleza akakubali, akasema kwamba yuko tayari kuacha zile mita. Lakini kilichotokea ni nini? Siku mbili mbele nashindwa kuelewa kwamba alienda chuo kipi kupata mafunzo haya sasa anayotumia kufunga barabara hii ya wananchi. Tunaambiwa tu ghafla na wananchi kwamba kuna nguzo imewekwa katikati ya barabara, barabara inafungwa, kwa hiyo wananchi hawa hawataweza kupita hapa tena. Nilichokifanya nikamtafuta Christopher Swai. Baada ya kumtafuta nikamuuliza, kaka, unafanya nini? Mbona ile makubaliano ya mwanzo unakwenda kinyume nayo? Tatizo nini? Akasema ameshauriwa na watu wa ardhi kwamba akiacha kipande chochote cha ardhi kwenye ile eneo yeye atakuwa na hatia. Badala yake alichokifanya huyu bwana akagoma kutuelewa na akaja kuweka hii beacon unayoiona hapa. Barabara ile unayoiona iko kule. Kwa hiyo anavyoweka hii beacon maana yake anaifence ile eneo yote, atapiga chain link hapa. Kwa hiyo hakuna namna yote wananchi kufanyaje?
Kupita. Sawa bwana. Tukajaribu kumplease sana, akagoma. Tukaona kwamba sasa tunashindwa kuelewana sisi na yeye. Ikabidi tukamtafuta mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata alivyokuja hapa, alikuja pia na kamati yake ya ulinzi na usalama. Alipofika hapa akamlima stop order. Lakini huyu bwana akakaidi. Na alivyokaidi akanyanyuka akaendelea na kazi upande ule mnaoona kule. Kule kote kumepigwa bikoni ndefu kama hizi. Hali kadhalika akafunga na kile kipande cha pale mwisho ambacho watoto wadogo wa shule ya msingi Mrongoine ndio wanatumia kwenda shuleni. Na pale mbele NHC wameacha barabara ya mita 12. Yeye kafunga kote. Lakini nilivyomhoji kwa mara nyingine akaniambia basi cha kufanya ili nisiendelee kulipia ile eneo kwenye hati niombe kwa maandishi. Nikamwambia sio mimi nikuombe, tukuombe kwa niaba ya nani? Ya wananchi wa mtaa huu. Kwa hiyo tukaandika barua tukamkabidhi, ilikuwa ni tarehe 5 na bahati nzuri barua niko nayo hapa ya tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu, na akaipokea akakiri kwamba ameipata. Hii hapa. Sawa bana eh? Hakuijibu hii barua. Badala yake akaendelea na kazi yake site. Sasa tulivyoona kwamba huyu bwana amepokea barua lakini hana namna yoyote ya kutujibu. Wananchi wanafungiwa barabara. Wako wananchi zaidi ya 250 hapa wanaotumia barabara hii kiangazi na masika. Ikabidi tukaenda ofisi ya mkuu wa wilaya ili kujaribu kumuomba atuitie huyu bwana, tukae naye mezani ili tufanye mazungumzo ya amani sana kupata nini mwafaka wa kudumu. Lakini alipopokea barua ya kwanza alipuuza wito wa mkuu wa wilaya Kagoma kwenda. DC akaandika barua ya pili, nikaleta mimi mwenyewe nikamkabidhi yeye, akaipuuza. Badala yake akaenda kwa siku anayoitaka. Hakufanikiwa kumkuta DC, akamkuta katibu tarafa Tito Cholobi. Kwa hiyo Tito akamwambia kwamba wapange siku aje basi hapa ili waone kile ambacho ni bora kwa pande zote mbili. Wakamwambia hamna shida, watampa taarifa kamili. Yuko Babu Swai, yuko Christopher Swai na mwanasheria wa kwao, namfahamu kwa jina moja la Sabato. Walichokifanya, badala ya kuja sasa na tarafa ili tuje tukae hapa tutafute suluhu ya kudumu hili jambo, jana wakaniletea samasi ya kuniita mahakamani kwa kigezo cha kwamba nimeharibu miundombinu ya kwao, lakini pia nimeharibu na material ya kwao ya ujenzi. Nikamwambia hakuna tatizo, mimi kushtakiwa kwa sababu ya maslahi ya umma sioni tabu. Sisi kama serikali tuna maslahi mapana na barabara hii. Wako wamama wajawazito mtaa huu, watatokea wagonjwa, yawezekana nyumba ikaungua moto hapa, wamekuja watu wa fire wanataka kuzima, wanapita wapi? Haiwezekani. Kwa hiyo nilichokifanya nikaenda moja kwa moja kutafuta sasa kwamba hawa watu kiburi wanakipatia wapi. Lakini sambamba na hilo tulimwandikia pia mkurugenzi barua tarehe 12 ya mwezi huu uliopita juzi, ili kumuomba kwamba huyu bwana asipewe kibali cha ujenzi hapa kwa sababu wananchi wanalalamika hawana barabara. Lakini cha ajabu rafiki yangu, tunaambiwa baadhi ya wataalamu wa jiji ambao si waaminifu wameenda kushirikiana tena na mtu huyo amempa kibali. Barabara hii mzee anakuambia iko tangu mwaka 1950 wakati wanazaliwa wao. Kipindi hicho mimi sijafikiriwa. Si ndivyo? Alafu leo anakuja mtu mmoja anakuja kufunga tu. Unashindwa kuelewa kwamba ndio haya yote anayafanya kwa sababu ya nini. Lakini basi wakati anafanya haya, angalia na miundombinu hii hapa ya maji kaitoboa. Miundombinu ya idara ya maji, mamlaka ya maji ya Arusha AUSA, ametoboa, maji yanatiririka, wananchi hawapati maji. Hiki kiburi chote anakipata wapi? Tunashindwa kuelewa. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba naeleza masikitiko ya kwangu kuhusu hili kwa sababu sikutegemea kama mwananchi ambaye anapita kwenye barabara iliyotolewa na watu kama yeye ili aweze kufika saiti kwake atawafungia na hawa barabara. Si ndivyo? Haikati katikati ya shamba, inapita pembeni mwisho. Alishakubali kutoa mita 5, leo anafunga ili iweje? Kwa hiyo binafsi niseme ngazi husika zinashughulikia jambo hili, kwa maana ofisi ya mkuu wa wilaya, na nimshukuru sana DC Mtanda kwa kazi yake hii nzuri anayoifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara hii inapatikana. Lakini niwaombe sana wananchi hao kwamba basi wajaribu kuwa watulivu kidogo, ili wakati huu sasa wa kushughulikiwa jambo hili hapa tusiweze pia kuleta kwaru zingine ambazo zitakuja kuleta nini, kuvunja amani baadaye. Kwa mimi ya kwangu ni hayo, asante sana.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hili linaendelea huku Matevesi la wananchi kuomba barabara, wanadai kwamba ilifika ofisini kwako, labda limefika hatua gani?
Ofisi ya mkuu wa wilaya ni ofisi kubwa, ina maafisa tarafa, ina katibu tawala. Kwa hiyo jambo likisema lipelekwe ofisi ya mkuu wa wilaya, inawezekana mimi mkuu wa wilaya nisilione likawa liko chini ya hao niliowasema. Kwa hiyo kwa kuwa umenijulisha, nitawaita watendaji wangu nijue taarifa hiyo ikoje, na kama kuna haja ya mimi kuingilia kati nitaingilia kati, lakini kama ni swala jepesi nitawatuma vijana wangu wataenda, na muhimu Haki itatendeka.
Okay, labda wito wako ni nini sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hasa kwa wataalamu wa mipango miji, kwa sababu hao wananchi wanacholalamikia wanahisi labda kuna taratibu zimekeukwa kwa watu wa mipango miji, ndio maana hili eneo ambalo wao waliamini kwamba ni barabara leo hii linazungushiwa fence.
Idara yangu ya mipango miji iko vizuri sana na inafanya kazi nzuri sana. Ninaamini wataalamu wangu, lakini endapo itatokea baadhi ya wataalamu labda hawakuzingatia hiyo, kwa sababu mnunuzi yote wakati ni lazima kuwepo na upimaji mzuri unaoonyesha barabara ziko wapi, unaonyesha barabara za ndani, na utaratibu huo uko wazi kabisa. Kwa hiyo kama kuna mtu amejitokeza amenunua eneo lake, basi tutasoma ramani, ramani itaeleza mipaka ikoje na kila mtu atapata haki yake.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa nilitaka nipate ufafanuzi kutoka kwako, ni barabara ama ni eneo lako
Eneo sio langu, sio la vijana wangu.
Na vijana wako?
Ndio.
Wanadai kwamba ulikaa vikao mara kadhaa na wewe ukawa uko radhi kwamba utoe mita 5, lakini wanashangaa leo hii eneo lote linawekewa fence.
Sasa hapo kuna kupotosha.
Ndio.
Mimi niliwaambia nitawaeleza wanaohusika. Sijawaambia kwamba nitatoa, kwa sababu sio eneo langu, siwezi kutoa. Yeah.
Ni eneo ambalo ulinunulia vijana.
Vijana walinunua. Ndio.
Na katika hali ya kawaida vijana walihusisha mamlaka za mipango miji katika kuliwekea alama hili eneo kwa maana ya kulifensi.
Walihusisha, ndio wameshahusisha, ndio.
Walihusisha na wakapata baraka hizo kwa maana ya kibali.
Ndio.
Mwisho kabisa sasa, wewe unahisi kipi kifanyike ili hao wananchi wapate na wenyewe angalau barabara?
Pole?
Kipi ambacho unahisi kinapaswa kifanyike ili hao wananchi wapate barabara? Maana wanadai kwamba walikuwa wanategemea tu hiyo ambayo nyinyi mlikuwa mmewaachia kwa kipindi hicho wakati wanaitumia.
Waulize wahusika.
Okay. Haya, asante sana dokta.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.